Bana, mambo vipi mtazamaji wa chaneli ya Bio Media? Karibu sana mwanafamilia, karibu tuangazie yale makubwa kabisa ambayo yameweza kujitokeza katika wigo wa kihabari. Jina langu ni Official Rose D. Ambatana na mimi mpaka tamati, yako mengi ambayo nimeweza kukufumbata na natamani kukuhabarisha. Mwanadada Mange ameshangazwa na kesi ya bangi aliyopewa mwanafunzi aliyedaiwa kupigwa risasi na msanii Dogo Janja. Bana, utakumbuka tumekuwa na taarifa kutoka pale jijini Arusha ambako msanii Dogo Janja anasadikiwa kumpiga mwanafunzi risasi 3 pale jijini Arusha. Sasa mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Sombetini jijini Arusha ambaye aliripotiwa kujeruhiwa kwa risasi na msanii wa muziki maarufu nchini maarufu kama Dogo Janja amebainika kuwa alikuwa tayari ameondolewa shuleni kutokana na tuhuma za kujihusisha na uuzaji wa dawa za kulevya aina ya bangi. Na mkuu wa shule hiyo Betha Gerard John amezungumza na waandishi wa habari jijini Arusha na kueleza kuwa kijana huyo aliyefahamika kwa jina la Bakari Halifa aliachishwa masomo kwa muda kuanzia mwezi Julai tarehe 23 baada ya kubainika kuwauzia wanafunzi wenzake kashata zenye bangi. Nipite na nukuu, anasema ni kweli huyu kijana alikuwa mwanafunzi wetu, lakini kwa sasa yupo nje akisubiri maamuzi ya bodi ya shule. Alikutwa na kashata bangi na ushahidi upo wazi. Kashata hizo zilikuwa zikitengenezwa huko nje na kuingizwa shuleni kupitia wanafunzi wenzake, aliweza kusema mkuu wa shule hiyo ambako alikuwa anasoma kijana ambaye alijeruhiwa kwa risasi na Dogo Janja. Kauli hiyo imeibua maswali mapya kuhusu maisha ya kijana huyo, ikizingatiwa kuwa tayari ama taarifa za awali zilizosambaa mitandaoni zilimtaja kama mhanga wa tukio la uhalifu bila kuzingatia historia yake shuleni. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi mkoani Arusha ambayo ilitolewa mwezi Agosti 24, 2025, Bakari aliyejeruhiwa kwa risasi mguuni baada ya kudaiwa kutaka kumvamia msanii Dogo Janja wakati msanii huyo akishuka kwenye gari. Polisi walieleza kuwa tukio hilo lilitokea katika mazingira ambayo bado yanaendelea kuchunguzwa, huku wakibainisha kuwa kijana huyo alikuwa na nia isiyo njema dhidi ya msanii huyo. Lakini pia jeshi hilo la polisi liliwahakikishia wananchi kuwa uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini ukweli halisi kuhusu tukio hilo na kwamba pande zote zinahusishwa katika mahojiano. Uongozi wa shule ya Sombetini umeweka bayana kuwa tukio la risasi lililotajwa halikuhusiana moja kwa moja na mazingira ya shule kwa kuwa mwanafunzi huyo tayari alikuwa ameondolewa shuleni wiki kadhaa kabla ya tukio kutokea. Nipite na nukuu, anasema ni muhimu jamii ielewe kuwa shule yetu haina nafasi kwa wanafunzi wanaojihusisha na vitendo vya madawa ya kulevya. Tunapambana kuhakikisha mazingira ya kujifunzia yanabaki salama na yenye nidhamu. Hatua zilizochukuliwa dhidi ya Bakari zilikuwa sehemu ya kulinda heshima ya shule na mustakabali wa wanafunzi wengine, aliweza kusisitiza mwalimu mkuu Gerard kutoka shule ya Sombetini jijini Arusha. Kisa hiki kimeweza kuibua mjadala mpana sana mitandaoni kuhusu changamoto zinazowakumba vijana katika miji mikubwa, hususan kujiingiza kwenye matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Wataalamu wa malezi na elimu wameendelea kusisitiza haja ya wazazi pamoja na walezi kushirikiana na walimu ili kuhakikisha vijana wanakuwa katika njia salama, huku vyombo vya dola vikitakiwa kuchukua hatua stahiki kwa wote waliojihusisha na matendo ya kihalifu. Kwa upande wa mashtaka wa muziki, tukio la kuhusisha msanii Dogo Janja limeendelea kuvuta hisia, ambapo baadhi wanatetea msanii huyo akidai alichukua hatua ya kujilinda, huku wengine wakitaka uchunguzi wa kina ufanywe ili kuepusha uvumi na maneno ya mitandaoni. Bana mtazamaji wa Bio Media, tukio la mwanafunzi wa kidato cha 4 wa Sombetini kupigwa risasi jijini Arusha limekuwa gumzo kubwa sana mitandaoni, lakini pia limefungua ukurasa mpya wa mjadala kuhusu nidhamu ya vijana na changamoto za dawa za kulevya mashuleni. Wakati jeshi la polisi likiendelea na uchunguzi wake pale jijini Arusha, uongozi wa shule umesisitiza msimamo wake wa kutokomeza vitendo vya aina hiyo, huku jamii ikitakiwa kushirikiana katika kuhakikisha watoto wanakuwa na malezi bora, lakini pia na kuepuka vishawishi ambavyo vinaweza kuangamiza mapema katika maisha ya kwao. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na kesi ambayo inaendelea kuvuma pale jijini Arusha? Dogo Janja akihusika moja kwa moja katika tukio la kumjeruhi mwanafunzi kwa risasi 3, ambako tayari mwanafunzi huyo anadaiwa alishapigwa stop kule shuleni kutokana na uuzaji wa madawa ya kulevya. Jina langu ni Official Rose D, maoni yako ni muhimu. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, itakuwa inapendeza. Na hii ni Bio Media.